Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na TV, na asanteni sana kwa watu wote ambao mnaendelea kusubscribe our YouTube channel kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote muhimu kwenye social media zetu, lakini pia exclusive interview na watu wenye ushawishi maarufu na kadhalika, hapa hapa kupitia kwenye Lokoma Radio. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, and don't forget to subscribe for our YouTube channel. Ladies and gentlemen, leo niko na moja kati ya watu wenye ushawishi, lakini mbali na ushawishi pia ni maarufu. Okay. Makofi ya kwangu peke yangu.
Ah, kumbe tulikuwa tupige na sisi makofi.
Yes. All right. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Niko na Witness Kibonge Mwepesi. I got my brother hapo Ochu, ni aje?
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
Hongera sana.
Asante.
Unajua kutunza. Sijui unalijua hilo. Hivi nikizungumza neno kutunza, unaelewa nini?
Kutunza ni kuendeleza kitu katika ubora wake. Au kukiboresha zaidi kama ikiwezekana.
Nishi. Unahisi umetunza na kuboresha?
As long as hakichakai, hakipauki, basi natunza.
Okay.
Yuko sahihi?
Yeah, yuko sahihi sana.
Kutunza
Na kuboresha.
na kuboresha.
Yeah.
Unafurahia maisha haya?
Sana.
Nimeona ni muda mrefu kiukweli, sikufichi. Katika vitu ambavyo labda pengine wengine hawaoni, lakini mi naona. Kwanza naona heshima ndani yake, naona uvumilivu, lakini pia naona kuna ustaarabu sana. Witness ambayo tulikuwa tunamjua miaka mingi nyuma iliyopita si huyu ambaye tunamfahamu sasa hivi. Kuna maboresho mengi. Unaweza kuyataja mawili au matatu?
Ah, sasa labda nyinyi mnaoniona ndio mjue kama maboresho gani.
Wewe mwenyewe ndani yako.
Lakini kuna vitu vingine naweza kusema vinakuwa toned down na aina ya maisha. Unajua kuna wakati tunasema wakati wa kuwa waluwalu. Sasa unafika kipindi ambacho unaanza kuwa na wewe pia na wewe ni bosi pia, umeona eh?
Yeah.
Unakuwa unawafanya kazi, una nini. Kwa hiyo kuna somehow unajikuta tu mwenyewe tu unajiposition, unakaa sawa.
Yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo umecheza nafasi yako vizuri sana.
Yeah.
That's really nice. Tuko na Witness Kibonge Mwepesi pamoja na my brother Ochu hapa, miongoni mwa wasanii wa muda mrefu kidogo, sio sana kivile, lakini ni muda kwa wale ambao labda pengine tunaifuatilia industry kwa miaka mingi nyuma iliyopita, lakini pia ni wajasiriamali, and thanks God tuko nao hapa leo. Kuna vitu ambavyo wale ambao mnatapeliwa kwenye viwanja huko, majibu tunayo hapa.
Yeah.
Kwa kwanza, ilikuwaje ukaingia kwenye biashara ya ardhi?
Okay. Ngoja, ninafikiri kuna kipindi fulani hivi mliona kama nimekaa kimya muda mrefu.
Yeah.
Nilitokea kuwa ninaumwa. Kwa hiyo ilibidi nifanyiwe operations na nini, kwa madaktari akasema bwana wewe huwezi kufanya zile nginja nginja zako. Si mnajua mimi jukwani, akasema bwana hapo utafumua mshono fast.
Okay.
Unaona? Lakini pia kikubwa mno ni kwamba huyu bwana alinunulia sungura wawili, mmoja alikuwa anaitwa Isco, mwingine alikuwa anaitwa Iska. Sasa wale walikuwa wakizaliana sana kiasi kwamba ikatupa ushawishi ya kwamba tuweze kuanza sasa kununua mashamba ili kwa ajili ya kuanza kuwafuga sungura.
Okay.
Umeelewa?
Walikuwa wawili tu.
Wawili tu.
Okay.
Wanazaliana kila mwezi 6, watoto 10, 12 kila mwezi. Umeona?
Wanatoka Afrika au bro?
Yeah, walikuwa hapa hapa.
Yeah.
Okay.
Yeah, so tukasema hey, kumbe tunaweza tukafuga. So that's how tukafanya a move kwenda kutafuta shamba. Kwa wakati tumeenda kutafuta shamba huko sasa ndipo tukaona kwamba kumbe tuna uwezo wa kufanya real estate pia.
Okay.
Yeah.
Nice one. Na ilikuwa ni wazo limetoka kwako tu ama ni wote both?
Lazima mshauriane, si mko wawili.
Unajua Ochu, kwa mtu ambaye akisema aanze biashara kama ambao mnaifanya, anaanza kuwaza pesa nyingi sana. Kwa maana ya mtaji, labda kwenda kununua ardhi si chini ya mamilioni ya fedha, milioni 20, 30 huko mpaka mamilioni mengine. Ndiko ambacho mlianzia ama ilikuwa ni kidogo kidogo?
Ukweli ni kwamba mfanyaji wa hiyo biashara ni Witness. Mimi huwa ninamsaidia matangazo kama familia tu. Yaani bwana ya hapa na ideas kwamba matangazo ile Kuwekea hivi litafanya vizuri. Lakini biashara kama biashara ya ardhi anaifanya yeye. Lakini namna ya kuanza, kama anavyosema, tulipata idea ya kununua mashamba kwa ajili ya sungura. Mi napenda kufuga fuga by the way.
Okay.
Kwenda huko katika kutafuta tafuta mashamba kwenye kampuni, ndo Witness alikuja na hiyo idea, bana, me I can do this business.
Nice.
Okay.
Great. So ni umeanza ukiwa umeanza like imeenda kioyaoya ama ilikuwa ilibidi ufanye registration kwa kufungua kampuni kabisa?
Actually ni kampuni ya mtu mwingine.
Okay.
Ya ilibidi kuwa in partnership kwa sababu mi nilitaka ambassadorial, akasema, "Ah, nyinyi mnalipwa hela nyingi sana. Kwa hiyo hapa sasa tufanyeje?" Kwa hiyo kaangalia namna gani ya kuwa tunafanya hizo malipo yani namna gani tutafanya.
Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kama a working partner. Kwa hiyo sikufungua kampuni kama kampuni yangu mwenyewe, ila nina kampuni ya kufanya influencing kwa ajili ya mauzo.
Okay.
Kwa hiyo mimi actually I would say that proudly kwamba I'm one of the best marketers kwenye kampuni hiyo.
Wow.
Tena mbaya zaidi ilikuwa kwamba wakati nafika nazungumza naye jamaa, kuna artist kadhaa walitokea kumpiga hela zake.
Yeah.
Umeona, aliambia tufanye matangazo, kusema tutafanya mwezi, mara amechukua hela, mara nini. Alafu sasa ndo natokea na mimi, ah, wale wale, nikamwambia tulia bro, nikuoneshe.
Okay.
Yeah, so nilichukua muda kidogo kumprove, nikamwambia nipe miezi 3.
Okay.
Baada ya hapo I did wonders.
Oh, wow.
Yes.
Na kwa sababu ya jina na kadhalika wateja wakaanza kuja.
Mimi siwezi kusema ni jina kwa sababu kuna kitu kinaitwa personal drive. Umeona eh? Wewe mwenyewe unaweza ukawa na jina hapo lakini usiweze kuuza kiwanja hata kimoja kwa mwaka mzima.
Yes.
So kuna mtu mwingine pia ni raia tu wa kawaida ambaye hajulikani wala nini na ana uwezo wa kuuza kulikoni mtu yoyote. So the thing is ni kwamba wewe umeweka dedication kiasi gani.
Okay.
Ile ni dedication ambayo nimeiweka mimi.
That's really nice. Hiyo ni poa kiukweli kabisa. Ni moja kati ya vitu sasa hii ilikufanya wewe kuachana kabisa na muziki na kuingia moja kwa moja 100% kwenye.
Yeah, ilibidi nipumzike mziki kwa sababu ya kiafya, lakini pia moja ya vitu ambavyo nilikuwa naangalia ya ambazo biashara kama mtu yoyote anataka kufanya, moja ya biashara ambazo zina level za wealth, umeelewa, ni real estate.
Okay.
Umeona, kwa ukiwekeza kwenye mali zisizohamishika pia ni moja ya maeneo ambayo ni muhimu, ambayo najua Watanzania wengi hawapo pande hizo.
Yeah.
Watanzania wengi wako after riches, kwamba wako after utajiri, wakati una uwezo wa kuwekeza ukamiliki mali ambazo zenyewe ni za kitajiri.
Okay. Na kitajiri. Yes, of course ardhi ndo mtaji wenyewe.
Yes.
Ardhi ndo maisha.
Yeah.
Okay, safi sana. Turudi, umezungumzia swala la afya muda mrefu sana.
Yeah.
Umezungumza zaidi ya mara mbili hapa. Na kuna mtu mwingine ambaye sasa hivi anakusikiza anapozungumza kwamba swala la afya ulifanyiwa upasuaji na kadhalika. Ni nini kilikukuta?
Sisi wanawake huwa tunapatwa na kitu inaitwa fibroids, uvimbe kwenye kizazi. Yeah, so ndo hicho ambacho kimenikuta, kwa hiyo ikanipasa kwenda kufanya upasuaji.
Oh, uligundua muda gani? Ilikuwa ni mwaka gani?
I think 4 years ago, right?
Yeah.
Yeah, I think 4 years ago.
4 years ago. Okay. Na ilitolewa ile uvimbe?
Yeah.
Na mpaka sasa hivi you're okay.
I'm okay. I'm fine.
Mbona kama umeicheka afu?
I'm fine kwa sababu ninajua kwamba mara nyingi ninaongelea hili kwa sababu watu hatukupitisha kibakuli, kwa hiyo ndo maana hamkujua. Kwa hiyo waga ninacheka kusikia hii.
Okay.
Lakini pia kwa madaktari ambao walikuwa wamenifanyia upasuaji waliniambia kwamba it's very rare kurudi kwa sababu wao kuna utaalamu fulani hivyo wanafanya. Na najua wengi wanaweza kafanya fibroids removal afu baadaye ikarudi.
Kupitisha kibakuli kwa maana ya kwamba mchango. Na hii kweli kiukweli kabisa, juzi ni kilitokea kifo cha msichana mmoja anaitwa Haitham, namfahamu.
Yeah.
Na mimi ilinipelekea kuona kwamba kuna ulazima wa baadhi ya watu hususan ambao wako kwenye sanaa kupata ile bima ya afya ambao pengine labda ingewasaidia kwenye maeneo fulani fulani.
Yeah.
So, unajua wewe industry uko kwenye game muda mrefu zaidi.
Yes, yeah.
Si kwako unaitazama vipi?
Bima ya afya actually tulikuwa nayo kwa sababu kama mimi unazungumza mimi hapa ni makamu mwenyekiti wa chama cha muziki wa kizazi kipya TUMA, inaitwa Tanzania Urban Music Association.
Yes.
Tulikuwa nayo mwaka juzi, lakini sasa kuna vitu rafiki, changamoto zimetokea kwenye bima, imebidi waweke tu bima kwa wote same amount, kwa sababu ilikuwa kwamba ukijiunga kwenye chama chetu ulikuwa kuna uahueni ulikuwa nayo.
Kulikuwa kuna favor kwa artist.
Yani sasa uahueni ule sasa hivi haupo. Sasa sijui labda mama yetu anaweza akatufikiria tena.
Alafu labda niliweke sawa. Bima hata kwa wasanii ndio maana walipewa ile ya favor ya kwamba bwana ukiweka kiasi hiki, tulikuwa tunapata bima kubwa kwa kiwango kidogo tu cha fedha.
Okay.
Kuna mambo yakatokea kama unavyojua artist, kuna pahala tu atafika watavuruga vuruga mambo. Anavuruga wawili wanatokea kuumia 200.
Yes.
Kwa hiyo ikatokea ikasimama na nini, imerudi bima, tumeambiwa bwana utalipa kawaida tu kama watu wengine.
Okay.
Lakini bima huwa pia mfano kwa tatizo labda lilompata Haitham, sijajua sana kiundani, lakini bima kuna pahala zinagota.
Yeah.
Kuna mfano Witness amezungumzia kirahisi rahisi tu juu juu kuhusu mwingine anaweza akasema fibroids nayo ni ugonjwa wa kutusumbua hapa, lakini Witness amesumbuliwa na hiyo kitu muda mrefu.
Kwa tatizo lake, yeah.
Mbaya zaidi, kuna kipindi tulienda hospitali, madaktari hapa wakamwambia ipo nyuma ya kizazi, uvimbe upo nyuma ya kizazi, so they have to remove hicho kizazi ili kutoa huo uvimbe.
Du?
Kwa hiyo wamtoe kizazi ili watoe uvimbe. Pakawa pagumu hapo.
Hiyo ni hatari.
Kwa hiyo katika hangaika hangaika ndo likaja wazo la kwenda, kuna watu nadhani walitushauri kwenda Egypt.
Egypt.
Okay.
Ndio akaenda Egypt. Kapeleka, na unajua kule lazima wakupokea na vipimo vyako ulivyofanya huku na nini na kila kitu.
Yeah, yes, yeah.
Amepeleka na hivyo vipimo, kafika kule. Swali la kwanza ni why walikuambia wakutoe kizazi? Mbona vipimo vyetu vinaonyesha kwamba uvimbe uko hapa, kizazi kiko huku?
Okay.
Lakini pia wakagundua na matatizo mengine katika vipimo.
Okay.
Kwa hiyo akatakiwa kufanya operation mara mbili, lakini sio kwa wakati mmoja. Kwa hiyo akafanya operation ya kwanza, then wakamwambia rudi nyumbani, miezi 6 ikipita utarudi tufanye ya pili.
Okay.
Kwa hiyo baada ya miezi 6 akarudi tena Egypt akafanya ya pili.
Na kwa nini ilikuwa ni Egypt? Maana tunajua India ndo the best.
By the way, nahisi kuna mwaka nilienda, nilikuwa nominated kwenye tuzo za Afrima.
Yeah.
Moja ya wasanii ambao tulikutana nao hotelini kule alitokea Egypt.
Akatokea kuwa mrafiki yetu Nadia.
Alitokea kuwa rafiki yetu. Yeye ndio aliyeshauri kwamba bwana, we have the best doctors
In Egypt.
In Egypt.
Okay.
Alafu when they are young, yani I was surprised.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa. Okay. Wakati tumezungumzia ilikuwa na pita pita kidogo kwenye kupata information kuhusu wewe, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu mimi na yeye tujaongea muda sana.
Yeah. Muda sana. Yeah. Yeah.
Yes, wakati kwenye vipindi vya television huko.
Yeah.
Ndio ambayo ilikusababisha mpaka sasa hujapata mtoto, tatizo hilo.
It could be. Yeah. Ilikuwa ni sababu, moja ya sababu. Kwa hiyo hayo mambo mengine ndo tunajenga jenga kwanza tuone tunafanyaje.
Lakini Mungu atafanya.
Amina.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Kabisa.
Yes, that's right.
Yeah.
Okay, turejee kidogo kwenye stories za zamani. Wengi wanakufahamu, kwa mtu ambaye anakufuatilia tarudi nyuma, japokuwa nitaenda sogea tena mbele zaidi. Tulikufahamu toka pale ambapo mlianza kwenye Coca-Cola Pop Star, and then hapo katikati mambo yakaenda ikasambaratika.
Coca-Cola Pop Stars. Yeah. Yeah.
Bado mna ushikaji na kina Sha?
Hapana.
Kwa nini nasema hivyo? Yeah.
Umeniuliza swali nimekujibu hapana. Sasa wewe kwa nini unasema hivyo, unamaanisha nini? Ushikaji si ile kwamba hey, what's up, how you doing, sijui nini, hiyo hatuna.
Yeah.
Lakini hatuna shida.
Iliisha
Kwani wewe washikaji uliosoma nao shule ya msingi vipi? Wangapi wameende?
No, sasa nyinyi mmekutana ukubwani na then mmefanya kazi pamoja.
No, it doesn't matter. Kuna kipindi mimi na wewe hatujaongea kwa muda mrefu. Tulikuwa tuna shida.
Hatuna shida.
Sasa umekuja kunicheki juzi tena.
No,
Acha nimsaidie hapo.
no, sijasema. Nataka nielekee kwenye swali langu. Nimeuliza kwa makusudi, umesema hapana.
Yeah. Yeah.
Ukaniambia kwamba kwa sababu 1 2 3 4 5.
Yeah.
Kuna kipindi baada tu mara ya kufa marehemu Langa,
Langa, eh.
Kuna kipindi nikasikia kuna kitu ambacho mtakianzisha kutokana na matatizo ya vijana ambao wenye kuathirika kwa matumizi ya madawa ya kulevya.
Ya kule.
Ndio maana inaenda ina link up kidogo na Sha, kwa maana ya kwamba labda pengine kuna kitu hapo katikati kilikuwa kinaendelea.
No, hamna chochote kilichoendelea.
Na hakuwahi kufanya chochote kile ambacho kuhusiana na Langa
Not really. Together? Hapana, hatujawahi.
mwenyewe peke yako?
Basically it's just that thing ya kwenda kuwa unaongea na mama, unamuona, unafanya nini, that's it. Lakini not so much to an extent ya kusema kwamba kulikuwa kuna kitu fulani nilichokuwa nimekifanya. Yeah.
That's right. That's really nice. Mzee, unasikiliza rappers wa sasa hivi?
Yes.
Nani shabiki yako?
Mi ni shabiki wa mziki mzuri. So sina mtu ninayempenda. Mi naweza nikapenda wimbo wa msanii mmoja tu na nisipende kazi zake nyingine. So kwa rappers labda uniambie nikutajie mangoma nayo ya okay, au wasanii wakali kwa ujumla,
Nitajie wako wako. No, kwa it's a female rappers.
female rappers.
Yes.
Okay. So far anayefanya vizuri zaidi naona ni Rosa Ree. Chemical naona sijui amebanwa na mambo ya shule na vitu kama hivyo.
Yeah.
Alikuwa kabla ya Rosa Ree, Chemical alifanya poa hapo. Nje na hapo naona kuna wengine wanapambana tu chini chini huku, lakini tukisema ukweli pale ambaye yupo ana nani ni Rosa.
Rosa Ree.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kwako wewe credit ni Rosa Ree ndio ambaye unamsikiliza sana.
Yes, ametoa mangoma makali, yuko active. Yani ninayemzungumzia hapa ni yule ambaye yuko active. Yeah.
Kwenye kizazi cha sasa kwa female rappers ambao unawasikiliza?
Mi naweza nikasema sasa hivi ni wako wawili. Sema sasa Frida sasa hivi sijui kafanyaje. Frida and Rosa.
Frida and Rosa Ree.
Yeah.
Tuliona diss ya Khaligraph Jones kuhusiana na rap and hip hop kwa Tanzania, na ilitufanya tukaanza kujiuliza maswali mengi, na of course ilituamsha sisi.
Yeah. Yeah.
Unahisi alikuwa sahihi kwa kila alichokizungumza?
Kwa kile alichokizungumza mimi naona kama hiyo ni hip hop. Umeelewa? Yaani ni kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanafanya provocative na nini, lakini pia ikichanganyikana na sasa hivi unakuta kwenye mitandao ya kijamii watu wanafanya vitu ili waendelee kutrend, waendelee kuzungumziwa, kwa sababu sasa hivi kama huna jina huna lako. Umeona? Kwa hiyo alichokifanya actually kilifanya vizuri, kikachangamsha industry ya kwetu ya kwao. It was nice, even though unajua Kenyans and Tanzanians mara nyingi waga tuna battle hadi za kitaifa, za kinchi, za nini, tunashindana.
Yes.
Unajua tena ndugu.
Hivi zilikuwaga toka zamani?
Uko wapi?
No, labda mi nilikuwa mgeni sijaingia mjini.
Kwanza ni kawaida ya majirani.
No. Hata kitaifa, kinchi tunashindana. Sisi tuna mwendo kasi, mara sisi tuna nini?
Kwanza the fact that hatukorofishani sana ukiangalia na Uganda, nadhani the fact that tunatumia Kiswahili sisi na
Mara yes,
Kiswahili sana.
wao
yeah.
Oh yeah, sure.
ndio hapo tunaposiganaga mara nyingi.
Yeah.
Vizuri.
Kama hapo tunalingishiana lugha, oh mimi mkali, lakini kuna watoto wa kibongo hapo wanyama. Hatari, unaweza kusema huyu wewe tatizo ndo liko hapo.
Umarekani mwingi.
Umarekani mwingi. Wa Nigeria wakiongea Kiingereza chao unajua huyu ni Mnigeria, lakini mbongo we akikinyuka.
Yeah.
Wewe unaona hata vita ya Nigeria na Ghana
Like, yes.
Yes.
wanachuana, yani sio ni majirani.
Nao ni maji.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni kawaida tu kwetu na
Kawaida.
It makes things fun.
Kenya.
Lakini ukikuta tukikutana nje ya hapa ya East Africa tunakuwa ndugu, utuambii
Mnakuwa ndugu.
Yes.
kitu. Yaani umgusi Mkenya wala umgusi Mtanzania. So that's how it is. I think it was for the fun of the game. Yeah.
Oh, nice one. Okay. Witness, kuna kipindi nilisikia, na sio nilisikia, ulikuwa karibu sana na wazungu fulani, I think Norway, sijui?
No, yeah, no.
Norway.
Yeah.
Nini kilitokea? Mbona ni watu ambao walikuwa wanakusimamia vizuri na miongoni mwa wasanii wa kwanza kwanza kufungua milango ya kwenda international, wewe ni mmoja wapo.
Yeah. Yeah.
Kuanzia kwenye production, video, audio. Ulipata connection mapema sana na tuzo.
Na tuzo pia.
You know that.
Yeah.
Nini kilitokea hapa katikati?
Actually hata album yangu Ni ya kwanza Haya Haya ilikuwa released in Norway, ilikuwa in Scandinavian countries.
Okay.
Na ikafanya vizuri actually, na iliisha within one week, so it was nice for my profile. Tulienda, tulikuwa tunafanya, maana tulifanya tour ya kama show 29 hivi kwa ajili ya album launch. Then from there tukawa tunatakiwa kuendelea na jamaa wa Dark Side of the Force, jamaa ambao ni rappers wa kule, kwa sababu it was like a combined project.
Okay.
Bahati mbaya manager wao alikuwa racist, unaona, kwa sijui kitu gani kilitokea hapo design, kama watu wakawa wanataka niwe naenda niende kufanya performances, wakataka ile duo. Sasa manager wao akawa anaambia, "If you want kutuchukua sisi, tuchukue sisi kama Dark Side of the Force." Na wao wakasema, "Without Witness there will be no deal." So mostly ikawa hivyo, lakini the company, Nederland Kurto, bado tunaendelea.
Okay. Nerdan Kurdo. Kurtum Karstun.
Yeah, bado tunaendelea kufanya kazi pamoja and yeah, that's that.
That's
Kwa sababu actually pia hata huyu ambaye yeye mwenye Nederland Kultu, yeye ndio mtu wa kwanza kunilipia half of the money ya studio.
okay.
Yeah.
Nice one. So ilileta matunda.
Yeah, oh, sana ilileta matunda sana, kwa sababu pia unajua ile kwenye mabalozi mbalimbali nilikuwa nikifanya, napata hizo invitations na naenda kuperform kwenye maeneo mbalimbali. Hata kule tulikatisha baadhi ya show kwa ajili ya kuja kuperform kwa waziri mkuu wa Norway. Yeah, so it was nice.
Wow. Ilileta kama dola ngapi hivi? Ilifunga hesabu, you know?
Ilikuwa vizuri actually, ilikuwa vizuri. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo ukivikumbuka it relaxes your mind.
Oh.
Unasema kwamba unajua nini, if that happened, I'm pretty sure kwamba more than that can happen. Yeah.
Okay, that's nice. Tuko na Witness Kibonge Mwepesi pamoja na Ochu.
Sasa hapo unabidi useme Ochu Sheggy kwa sababu huwezi kusema Chuck Bira Norris.
Ochu Sheggy.
Yes.
Mambo haya. So lolote unaweza ka drop your comment right now kupitia kwenye YouTube channel yetu, unaandika Lokoma TV na unakuwa ni moja kati ya marafiki zetu. Don't forget to subscribe for our YouTube channel. Yes, alafu exclusive kama hizi zinakuwa hazikupiti. Sheggy, mmefunga ndoa?
No.
Lakini mko kwenye nani muda mrefu na watu sisi tunajua mnavyoishi ni kama mume na mke, na kuna sheria zingine wanasema mkishavuka mwaka mmoja au miaka miwili tayari watu mmekuwa mmeozeshana hapo.
Yeah, tunaenda wa 11 nahisi.
Mwaka wa 11 kwenye mahusiano.
Ya kuishi pamoja.
Mahusiano ya kuishi pamoja.
Since day one.
Kwa nini imekuwa hivi kwa muda mrefu sana?
Mi sioni tatizo. Alafu nahisi kama watu wanatakaga tu kuona makaratasi au mpo mmesimama pahala au mmewaalika hata harusi. Mi nadhani kama swala la ndoa tunaweza tukafunga na usijue. Alafu sometimes naonaga kama kuna hiyo tension kwa jamii imetengenezeka, kama watu wakioana tu hawa wanaachana hawa. Kama walikaa muda mrefu pasi kuoana afu wakioana wataachana.
Unajua kwa nini nimeiuliza? Ulikuwa unaendelea?
Yeah, endelea tu.
Nimeangalia leo, nilikuwa naangalia ndoa ya Jaden pamoja na
Yeah.
Yeah.
Will Smith.
Yeah.
Walikuwa na miaka 18 kwenye ndoa and then miaka 7 ya watu kutokujua kama wameachana.
Yeah, so the thing is, eti unaogopa
Nikawa naogopa lakini sijaogopa.
unaogopa nini sasa?
No, yani nikawa naogopa lakini pia sijaogopa vile vile kwa sababu ya culture yao ni kitu, it's the normal thing, you know? Lakini kwa Kiafrika kukaa na mtu kwa miaka 11 bila ndoa kidogo, pande zote hizi mbili zitakuwa zinajiuliza. Umeona, juzi mama Wema Sepetu amemraua kijana pale. Lakini miaka 11 bro.
By the way, mi naweza nikasema jambo moja tu kwamba mi sipelekeshwi. I do me. Yani nafsi yangu kuna kitu tu kipo kwenye roho yangu ya kwamba kama Sipendi kufanyiwa jambo fulani, basi huwa sipendi kumfanyia mtu hilo jambo. Kwa hiyo kama sikukwazi, achana na kuingilia maisha yangu. Nitaishi vile ambavyo mi roho yangu inaniambia niko sahihi.
Okay.
Sikukeri wala usinikere. Lakini I think nipo na mtu sahihi. Yaani mpaka unaona miaka yote hiyo nipo na mtu sahihi.
11.
Tumeshashuhudia humu watu wanaoana, wanaachana, wamechumbiana, wakaoana, wakaachana, wengine wamerudiana ndoa za pili, wameachana.
Ndani ya miaka.
Kuna mtu ana ndoa ya 5 sasa hivi.
Tumeshayaona yote haya.
You okay kabisa, wewe uko sawa pia.
What is the fuss? Unajua shida inakuja kwenye peer pressure. Zile pressure tunazopeana peana. Umeelewa? Ndo shida inakuja hiyo.
Watu uliokuwa nao umeona wanaoa, wanaolewa, umeona ai, na mimi inabidi. Wengine walifika time wanaenda kuoana, wanaanza kunishauri na mimi. Oh bwana, kesho yake kaachana, natamani nimwambie vipi nikushauri namna ya kuishi na mtu.
Umeona? Kuna jamaa mmoja actually alivuta, alikuwa alioa, tuko pamoja, wakazaa, tuko pamoja, tukatengana.
Okay.
Tunakuja kukutana naye, nyinyi bado mpo pamoja? Unaona, like okay, what do you mean? Sasa tuliachana kitambo.
Okay.
Unaona, tulizaa na watoto wawili. So mwisho wa siku ni kwamba ukija kujua sisi
Ila nisinukuliwe vibaya.
No, it is fine.
Ndoa ni jambo la heri.
It's sawa.
kila mtu anawaza vile anavyoona kama sahihi. Lakini sisi tuna fall in kwenye kisheria, tuna fall in kwenye kifungu cha 160 cha ndoa. Kwa sisi ni wanandoa, kwamba mkiishi miaka 2 mfululizo, sio ile tu umeenda kwenu mara umeenda kuwa na boyfriend mwingine umefanya nini mfululizo, maana yake moja kwa moja ni wanandoa.
Okay.
Lakini pia ndoa tukianza kuijua, kuiangalia vizuri, ndoa ilianzia ikawa kama ndoa zile za kiserikali za kuunganisha eneo moja na lingine na nini. Baadaye ndo tukaja tukaidadavua, tukaisugar coat, ikawa ni mambo ya kidini, mara ikatokea kwamba it has to be all about love.
Ya kidini. Okay.
Lakini basically mimi naonaga tu kwamba inahusiana zaidi na masuala ya kibiashara.
Okay. Umesema kwamba kuna namna ambayo unaweza ukamfundisha mtu kwa hiyo kwa experience ambayo umeipata.
No, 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 no.
Umekuwa matured labda kwenye hilo eneo.
Nilikuwa okay. Katika vitu ambavyo hata mimi siwaelewi watu wanaowafundisha watu kwamba bwana kwenye mahusiano kaa hivi. Ndoa sio mpira kwamba kuna 442 sijui kuna nini. Hata mapenzi hayako hivyo. Huwezi ukampa mtu formation ya kunanilia.
Nyinyi mnaelewana?
Ehe.
Mnaelewana vipi?
Kwa hiyo yeye kwa sababu aliniambia inabidi nioe, muda umefika, kama yeye ambavyo anaoa.
Yes.
Sasa kaachana wakati mimi nipo na alinikuta niko na huyo mtu na ameachana na mtu wake ikiwa mimi bado niko na huyo mtu.
Nyuma. Na nyinyi bado nyinyi mnaendelea.
Na ikawa natamani moyoni mwangu nimwambie alichoniambia kwamba vipi na mimi nikushauri juu ya kuishi na mtu sasa.
Okay, that's great. Ni nani kati yenu anamsikiliza mwenzie? Au mnasikilizana?
Na sisi tunasikilizana. Yeah.
Like
Kusikilizana kwa sababu nimepata mwanamke fulani hivi kichwa ngumu. Witness, we unajua nikikuuliza Witness ni mtu wa aina gani utanijibu nini?
Ndio maana mwanzoni kati tunaanza show nilisema kuna mabadiliko makubwa kuanzia kwenye uzungumzaji na jicho lake lote, hata ukifanya interview nataka kuangalia unataka kuzungumza.
Okay,
Kwa hiyo kwamba
Witness ni mwanamke fulani strong, sawa, anajitambua, ana misimamo.
okay.
Na hamna kazi ngumu duniani kwa mwanaume kama kukutana na mwanamke wa staili hii. Kwa sababu ukijipindua anageuka kuwa alfa, ataongoza.
Mwenye misimamo mikali na omega.
So ukikutana na mtu ambaye muda wote anawaza kama alfa, unatakiwa kuwa alfa wa alfa. We uwaze mara mbili namna gani mimi nitakuwa na two step ahead.
Yeah, ukizingua tunazingua.
Kwa hiyo sasa shida ni kwamba ukitaka naye kumpeleka kichwa ngumu sana, utatokea we kuonekana una mfumo dume au vipi, kwa sababu jamii inavyotafsiri.
Okay. Yes.
Kwa hiyo kuna akili nyingi inabidi itumike tu kwa hiyo ananisikiliza sana tu, napenda hivyo, lakini namsikiliza pia.
Itumike. Ni ya kweli hayo yanayozungumzwa.
Yeah, ni ya kweli.
Labda kuna kitu sijajisemea na mimi anaweza akashangaa. Mi kiburi.
Kwa hiyo umekutana na kiburi na nini?
Kwa hiyo ni kombo fulani hivi kwa sababu vinavumiliana.
Zinaenda.
Zinaenda.
Tunasonga mbele kama Injili.
Yeah.
Yeah.
Anyways, mara ya mwisho ni wakati naangalia hapa kwenye YouTube nikakutana na wimbo unaitwa Witiriado.
Yeah, with Rialdo.
Umeitamka vizuri.
Tumeitoka vizuri.
And what does it mean exactly?
With Rialdo ni Witness na Cristiano Ronaldo.
Okay.
Yeah. Witness with Cristiano Ronaldo.
Okay. So that's wazo lilikuwa ni?
Wazo kubwa ni kwamba mimi Cristiano ni role model wangu, moja ya role models wangu.
Okay.
Umeona, kwenye maisha.
Kwenye maisha.
Ni ngumu kuona mtoto wa kike anakuwa inspired na mtoto wa kiume kwenye maisha. Kwa maana ya kwamba labda angetaja watoto wa kike.
Yes.
Kwako tofauti kidogo.
Yeah.
Okay.
So unajua tena strong.
Strong.
Hata kimziki kwake bado ni mwanaume pia.
Yeah, so yeah. Busta Rhymes. So I'm like, yeah.
Oh. Busta Rhymes.
Yes.
Okay. Cha kushangaza mimi role model wangu kimziki ni mwanamke.
Nani?
Tracy Chapman.
Okay.
Na alikuwa ajui mpaka tulipokutana naye.
Na nilikuwa namfuatilia Tracy Chapman na nampenda nyimbo zake, nimeanza kuimba vile na nilikuwa sijui kama ni mwanamke.
Okay.
Huyu mwenyewe amenikuta mimi.
Huyu ndo mtu aliyeintroduce kwamba unajua Tracy Chapman ni mwanamke.
Yeah.
Mimi ndo
Kanikuta nina slow songs kama 2000 hivi, akashangaa, we mwana hip hop gani wewe?
Oh.
Nikamwambia tulia.
Ah.
Yeah,
Okay.
so Cristiano anani-inspire kama kwenye maisha.
Okay.
Ukiangalia kwamba ametoka kuwa yule mtoto ambaye alikuwa anakula leftovers. Unajua kizungu ina sound vizuri, makombo ya kwa mama ntilie ndo alikuwa anakula yeye.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Umeona, japo kuna difference. Alafu kuja kuwa this mega, mimi naweza hatakagi kusema, lakini mimi nasemaga to me is a mega star.
Yes.
Kwa sababu huyo ndo sasa from zero to hero, that's the whole meaning of it.
To hear. Mm-hmm.
Sasa pia ukiangalia maisha yake, ukijiangalia hata wewe, kuna kiwango cha mafanikio unayataka, lakini je, unafanya vitu ambavyo vinakusababishia wewe uweze kufikia yale malengo?
Mm-hmm.
Umeona?
Mm-hmm.
Wengi wetu hatuko hivyo. Ukitaka kufanya jambo la msingi katika maisha, unataka kufanya kwa kufikiria, lakini sio kwa kutenda.
Yeah.
Umeona? Tuna upuuzi upuuzi mwingi, alafu mwisho wa siku unakuta muda umepotea. Swali ni kwamba okay fine, yule mwamba hana muda wa kupoteza. Kila mchezaji mpira, kila mtu anayemzungumzia anamzungumzia high discipline.
Mm-hmm.
Kila kitu kina discipline. Kuna discipline ya hela, discipline ya mazoezi, discipline ya kazi.
Mm-hmm.
Hivyo vitu vingi watu huwa hawana.
Na time pia.
Na time pia.
Yes.
Na kuna vitu haviendekezi yeye kuviingiza kwenye mwili wake. Umeona? Sasa unakuta kwa mfano kidogo tu unakuta mtu kahit kidogo tu basi kaanza kulewa nini, mlevi mmoja hivi, alafu leo hii unataka eti, oh, leo hii nataka mimi nije kuwa kama fulani.
Mm. Yeah.
Which is impossible. Fulani anafanya nini ili kufanya vile?
Okay.
Kwa hiyo kuongeza juhudi, maarifa, vitu kama hivyo.
So tukirudi kwenye career, tukirudi kwenye career yako ambayo iliku introduce kama Witness Kibonge Mwepesi.
Yeah. Mwepesi, yeah.
Ile kusogea mbele zaidi, labda pengine labda biashara ndo zinakubana au
Not really. Sasa hivi
kwa sababu wote ni wasanii, kwa hiyo ningeamini kwamba kukimbia kwenu kungekuwa ni kwa haraka zaidi kuliko kitu kingine tofauti.
sasa kama nilivyozungumza papa, tuliamua kipindi fulani, mbali na huo ugonjwa, mimi na mzee tukaamua kuwekeza kwenye ardhi wenyewe sasa. Umeona, tulivyoingia huko tukachungulia, tulikuwa na hizi ndo
Hamna hela.
Okay. Baada ya Witness kuamua ya kwamba mimi naweza nikaifanya hii biashara
biashara pia za kuweza za kunani.
Mm.
ya viwanja, yeye ndio aligundua ya kwamba bwana huku kuna hela.
Okay.
Ehe. Alafu pia kuna kitu alikuwa ananiambia tu, unajua mimi alinikuta ni chizi mziki na amka mziki na waza mziki muda wote hivyo.
Mm, mm.
Akaniambia maisha yanaenda, umri unasogea, alafu sometimes kipaji chako kinaweza kisikupe maisha unayoyafikiria.
Pesa. Mm, mm.
Wakati mwingine unaweza ukawa talented alafu ukajikuta tu unakufa na talent.
Yes.
Hatusemi tuuache mziki, ila hemu tuguse kitu kingine tuone maisha yatafanyaje.
Mm-hmm. Mm.
Wakati huu tunagusa huku, tusipotee, tuwe tunagusa gusa kidogo.
Mm-hmm.
Ndivyo tukaingia huko kwenye upande. Miaka kama 4 hivi tulikuwa tunawekeza wekeza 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 wekeza. Tunashukuru Mungu tulipofika tuna jeuri ya kusema hata wakati anakuja na hiyo Witirialdo sasa, tukasema okay, sasa hivi unaweza sasa tukaingia
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwenye mziki na tukaanza kuinvest huko.
Yes. Okay.
Kwa sababu huku kuna pahala pamefikia, sio kwamba tumemaliza ile dream yetu, ila kuna pahala pamefika, sio pabaya.
Yeah.
Yeah.
Sure.
Kwa hiyo ndio Witirialdo ikaja. Muda huo Witirialdo inakuja, mimi natakiwa nije pia. Hapo hapo site, sio kwamba kuna sehemu zilimalizika, kuna hela inabidi igawanyike hapo, iende kwenye mziki wa Ochu, iende kwenye mziki wa Witness, iende site.
Cheze cheze.
Na site yenyewe sio moja.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunajenga jenga humo, tunawekeza wekeza huku tunafanya mziki.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa pia najitahidi kumrudisha Witness awazewaze pia mziki na nini na nini. Kwa hiyo sio kwamba muda wote huwa anafanya hizi biashara ya rekodi.
Sure.
Alo, tuna mangoma ni mengi.
Wacha.
Cause yani mi muda mwingi natengeneza mziki.
Okay. Sawa sawa. All right. Nafikiri tumalizie ya mwisho. Mi na karatasi zangu hapa ziko 4. Hizo 4 unachagua moja moja, unasoma and then unajibu swali. Pango moja ya mwisho.
Seriously?
Yes.
Okay. Okay, Rosary.
Jibu soma swali.
Rosa Lee au Chemical?
Okay.
Rosa Lee.
Rosary. Okay.
Katika nini na elimu? Unaamini katika hii nini huyu aliandika hapa kama nani?
Anasemaje hapa? Unaamini katika nini? Elimu au kipawa?
Ah, great.
Elimu au kipawa?
Unaweza kusema neutral. I would say neutral.
Okay.
Kwa sababu kipawa bila elimu na elimu bila kipawa.
Is zero.
Yeah.
Lakini
Ah, Ronaldo au Messi. Seriously? Who wrote this? It's definitely Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Yeah. Mapenzi ama pesa? Hey, guys, ni mapenzi. You know why?
Aha.
Kwa sababu pesa zinatengenezwa. You cannot make someone love you. Umeelewa, eh? Unaweza ukatengeneza pesa ila huwezi ukamtengeneza mtu akupende. Simple like that. Hata wale wanaodai yani na magoma mengi na nini, yanafuata pesa zake, hawawezi kupata watu ambao ni sahihi. Nafikiri pia hata mmeona kuna baadhi ya, nafikiri kuna msanii mmoja juzi kati anasema nina kila kitu, nisubiri niwe na kila kitu. Ana kila kitu, hana mpenzi.
Kwa hiyo lazima ianze kwenye mapenzi kwanza, pesa inatengenezwa.
Mapenzi muhimu. We build up mapenzi yetu kwa for 6 years tulikuwa hatuna chochote, for 4 years ndo tukaanza kuwa tuko vizuri.
Jamani, oeni au ingieni kwenye mahusiano.
Mapema.
Inatosha mapema. Anasema baada ya miaka miezi, umesema miaka mingapi?
Miaka 6.
Miaka 6 mlikuwa hamna chochote.
Tulikuwa tunasota kwa kifupi.
Baadaye ndo Mungu akafungua mlango kwenye mawazo ya masuala ya haya. Now and then sasa hivi inalipa.
We are very good.
Nice one.
Yeah.
Bwana, asanteni sana kwa time yenu. And una lolote labda la mwisho la kuzungumza? Makei ndo ngoma ya mwisho umeachia. Labda kuna yes.
With Rialdo. Yeah, actually nina ngoma ambayo inakuja. Hiyo ngoma sasa hapa katikati, kwa sababu kulikuwa kuna mambo fulani tunatakiwa kuyasubiria ili yakae Kibra. Sasa nikatokea kama nimedata hivi, nikamwambia bwana, kama vipi nitoe ngoma fulani hivi nyingine yake, akamwambia ah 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 ah, subiri hilo goma ndo litoke, kwa sababu hilo goma hilo ndo yani linakuja kuonesha kwamba I am back, I am physically fit, mentally fit na niko vizuri kwa nani.
Yes.
Kwa hiyo akagoma kwa sababu bwana, tusubirie hilo hilo hata kama nini, tusubiri tu. Lakini
Kwani ulipata tatizo la afya ya akili kwa kipindi?
no, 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 no. I'm just saying kwamba mentally fit, physically fit. Yani kuonesha kwamba nina fitness. Unajua tena.
Oh yeah.
Yeah.
I know. I know. Asante sana bro.
Yeah.
Una cha mwisho ambacho labda pengine ungezungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi na wanasikiliza pia?
Wasapoti tu mziki mzuri.
Okay.
Yeah.
You know, una muziki. Dam dam.
Yeah, actually nilikuwa nasema nataka tu kuzungumzia hilo. Unajua kuna ile unakutana na watu wanasikia ile, yeah, ile muziki ya kuamka, which is not bad. Ukitaka mziki wa kupoa, upoze akili yako, Tafuta ngoma za Ochu Sheggy.
Za Ochu, yes.
Yeah, actually hata sasa hivi ana ngoma yake mpya inaitwa Mbwa Mzee, which also you need to unacheka. Yeah, you need to look for it.
Mbwa Mzee kafanyaje, bro?
Kamsikilize.
Kamsikilize.
Anyways, bwana, asanteni sana kwa time yenu wote wote ambao mlikuwa mnatazama na kusikiliza kwenye Lokoma Radio Online. Mimi naitwa Aloy Sazia, unaweza ukanifollow kwenye Instagram, unaandika Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zetu. And don't forget to subscribe for our YouTube channel kuwa kwanza kupata exclusive kali kama hizi hapa. Have a nice weekend.